Kampeni za kuwania kiti cha ubunge cha Kibra zinaendelea kushika kasi huku vyama vya ODM na ANC wakijibwaga uwanjani. Ikumbukwe kuwa mgombea wa Jubilee Mac Donald Mariga alinyimwa cheti na tume ya uchaguzi IEBC kwa sababu hajasajiliwa kuwa mpiga kura. Tunaungana na Makori Ongechi ambaye yuko Kibra atupashe zaidi ni yapi yanayojiri kwa sasa.
Naam, so Dr. Swaleh Mdoe, kama ambavyo umesema, tangia asubuhi tumekita kambi hapa katika eneo bunge la Kibra, ambapo kwa siku ya pili hivi sasa kampeni zile za uchaguzi mdogo ambao unatarajiwa kufanyika Novemba 7 zinaendelea, lakini kwa pakubwa siku hii ya leo ya Jumatano hatujashuhudia kampeni hizo, manake tunaarifiwa kwamba wengi wa wagombeaji na vyama tofauti wamekuwa katika harakati zile za kuwasilisha stakabadhi zao katika IEBC ili kuweza kupewa ile hali ya kuendelea na kampeni hizo wakisubiri uchaguzi huo mdogo wa Novemba 7. Na utakumbuka kwamba matukio ambayo yamejiri Babu, kutoka jana wakati ambapo yule mgombeaji wa chama cha Jubilee Mac Donald Mariga alizuiliwa na IEBC kwamba hajakuwa na sajili ama hajasajiliwa katika eneo bunge hili kupiga kura. Pia imeibua hisia tofauti, na pia wale wa ODM wagombeaji tofauti ambao tumearifiwa kwamba leo mapema wamekuwa katika kikao na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga wakijaribu kujua ni mbinu ipi watatumia katika kuendelea na kuhakikisha kwamba labda wanapata kiti hicho ambacho kilikuwa kimeshikiliwa na mbunge wa ODM ambaye ni marehemu Ken Okoth. Kwa sasa swala ningependa kuzungumza tu na baadhi ya wapiga kura na wakaji wa eneo bunge hili la Kibra kunielezea tu kwa ufupi ni maoni yao ni yapi. Kaka, labda usimame hapa kisha uniambie unaitwaje na mnahisije kulingana na swala zima hili la uchaguzi mdogo.
Mimi kwa jina naitwa Eric, mimi ni mkaaji wa Kibra. Mimi naitwa Eric, mimi ni mkaaji wa Kibra. Ile kitu naomba amani wakati tutaenda kwa election, amani kwe. Na mwenye tutachagua, mwenye atachukua kiti hapa, tunataka kwe afanye kazi vile former MP alifanya. Sasa akifanya hivyo tutampea hata ile ya 2022 bado tutampea. Naendelea na shughuli.
Kulikuwa na wagombeaji wengi wenye walikuwa wanatafuta tiketi ya ODM. Nyinyi, wewe labda ni mwanachama wa chama kipi na unaridhika na swala zima kwamba sasa yule nduguye Ken Okoth alipewa hiyo tikiti?
Nimekubali kulingana vile ndugu yake alifanya, na wakati ndugu yake alikuwa mgonjwa, yeye ndiye alikuwa kuofisi. Sasa yeye ndio tulimpigia kura na yeye ndiye alishinda hiyo ticket.
Safi, labda tena nizungumze na mpiga kura mwingine, msongee karibu hivi, unajitambulisha kisha unaniambia maoni yako na swala zima hili la uchaguzi mdogo.
Kwa majina naitwa Lamek Musa, mimi ni mkaji wa Kibra, na kitu cha kwanza naweza sema ni tulipiga kura. Wenyeji wa Kibra walipiga kura na waliamua. Tulisema ni kijana Bernard Ibrahim Imram Okoth ndiye alichukua nomination. Sasa tunataka kumpigia kura uchaguzi unaokuja. Yeye ataongoza watu, yeye ataongoza wana Kibra, na tunataka pia amani na pia maendeleo. MP aliwacha legacy na tunataka hiyo legacy kuwe ikiendelea hivyo mpaka 2022, ama maybe kiongozi atakuja baadaye, maybe after 2022 atakuja akiendeleza maendeleo huko Kibra.
Safi babu, nipo katika eneo la Kamkunji na labda nizungumze tena na mkazi mmoja wa mwisho. Wewe ni mpiga kura hapa Kibra na labda maoni yako ni yapi?
Asante sana kwa majina, mimi ni Geoffrey Bosire, nimepiga kura kwa Kibra kwa miaka sasa inaelekea 25. Kwanza tunasema kwamba sisi kama wana Kibra tunahitaji kampeni zetu ziendelee kwa amani ili tuweze kuhakikisha kwamba yeyote ambaye atakayeteuliwa anachukua maoni ya wale wananchi ambayo walikuwa wanategemea maendeleo, kwa sababu ule mbunge wetu Ken Okoth alikuwa ameset standard very high. Tuna expect wale ambao wanaenda kung'ang'ania at least waweze kuwa watu ambao ni watu wanaweza kufanya kazi, ili tuone miradi ambayo ilikuwa imeanzishwa mashule, kuna zile zinajengwa bado hazijaisha, kuna watoto wanaendelea kupokea bursaries, kuna watoto wako na scholarship. Tunaambia ule ambaye atakuwa na hiyo roho ya kufanya hiyo kazi atapata kura mingi sana kwa wananchi.
Safi.
Swale ni baadhi ya maoni tu hapa katika eneo la Kamkunji ambalo ni maarufu pia wakati ambapo labda wa kampeni hata zile za uchaguzi mkuu, maoni hapa yakiwa ni tofauti tu kati ya wapiga kura katika eneo hili la Kibra. Utakumbuka kwamba kiti hicho kimevutia baadhi ya wagombeaji tofauti, na kwa sasa ni kampeni ambazo zimeshika kasi, subira na tarehe ya Novemba 7 wakati ambapo uchaguzi huo utafanyika, ukiwa ndio sasa ngao wenyeji hapa wakisubiri kumchagua tena mbunge atakayemrithi basi yule ambaye alikuwepo awali na marehemu Ken Okoth. Kwa sasa tunafuatilia huku pia harakati za kuwasilisha stakabadhi tofauti zikiwa ndio zinaendelea katika IEBC.